Nawe katika kuwaapisha waheshimiwa mabalozi hawa watano, naomba utambue uwepo wa viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi General Venance Salvatore Mabeyo. Tunao viongozi wa mkoa wa Dodoma wakiongozwa na mkuu wa mkoa Dr. Benedith Mahenge. Tunaye Judge Lameck Mlacha, jaji wa Mahakama Kuu Dodoma. Tunao makatibu wakuu, tunaye katibu mkuu wa ofisi ya Rais Ikulu Dr. Moses Kusiluka na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Faraji Mnyepe. Tunaye kamishna wa maadili Jaji mstaafu Harold Nsekela ambaye hivi punde amewaapisha waheshimiwa mabalozi kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma, na tunao viongozi mbalimbali wa dini na wageni mbalimbali waalikwa zikiwemo familia za waheshimiwa mabalozi walioapishwa hivi punde. Mheshimiwa Rais, kwa ratiba yetu hapa sasa tutakuwa na salamu fupi za dakika mbili mbili kabla ya kwenda kwenye ratiba ya picha, na labda kama pia wewe mwenyewe utakuwa na jambo la kuzungumza kwa viongozi hawa na Watanzania wanaofuatilia tukio hili, pia itakuwa ni wakati wake. Kwa hivyo basi, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, naomba nikaribishe salamu kutoka kwa viongozi wawili, na nianze na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa dakika mbili atoe salamu kabla ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Injinia John Kijazi, Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Dodoma, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wabunge na familia za wateuliwa ambao leo wameapishwa kuwa wabunge. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuturuzuku uhai na kutupa nafasi ya kukutana hapa Ikulu ya Chamwino kwenye shughuli hii muhimu. Mheshimiwa Rais, pia nichukue fursa hii kukupongeza sana. Moja, kwa uteuzi wa mabalozi uliofanya, lakini pili kwa kuifanya sherehe hii leo hapa Chamwino ambayo inazidi kudhihirisha kwamba kweli umehamia Dodoma kama ambavyo umekuwa unatueleza kila wakati. Tatu, nichukue fursa hii kuwapongeza lakini pia kuwapa pole mabalozi ambao wameteuliwa. Major General Anselm Shigongo Bahati ambaye Mheshimiwa Rais umemteua kwenda kukuwakilisha katika Jamhuri ya Kiarabu ya Misri. Mheshimiwa Mohamed Abdalla Mtonga ambaye Mheshimiwa Rais umemteua kwenda kukuwakilisha katika Umoja wa Falme za Kiarabu na atakuwa Abu Dhabi. Mheshimiwa Rais kwa kumteua Dr. Jill Elibariki Maleko ambaye umemteua kwenda kuwa balozi wako katika Jamhuri ya Burundi. Pia Mheshimiwa Rais tunakushukuru kwa kumteua Balozi Justus Abwok Nyamanga ambaye umemteua kwenda kuwakilisha katika nchi ya Ubelgiji na Jumuiya ya Ulaya. Pia Mheshimiwa Rais tunakushukuru kwa kumteua Balozi Ali Jabiri Mwadini ambaye umemteua kwenda kuwakilisha katika Ufalme wa Saudi Arabia. Kwa hiyo nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais kuwapongeza hawa wote wateuliwa uliowapa, lakini pia kuwapa pole, lakini pia kuwapa shime katika kazi ambayo wanakwenda kuifanya, wakijua kwamba wao umewaamini kwenda kuwa jicho lako, sikio lako na mdomo wako huko wanakokwenda. Kwa wakaifanye na kuitenda kazi yao kwa uzalendo, uadilifu na uaminifu wa hali ya juu. Mheshimiwa Rais, tumekwisha kuwa na vikao mbalimbali na mabalozi hawa ambao sasa umewaapisha na tutafanya vikao hivyo. Na miongoni mwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais tumeyasisitiza na naomba niyaseme hadharani ili na wewe yasikie na Watanzania wayasikie. Waheshimiwa mabalozi, mnakwenda katika nchi ambazo mnakwenda kuziwakilisha. Moja ya udhaifu mkubwa ambao tumeubaini ni usimamizi wa fedha na mali katika balozi. Ni udhaifu mkubwa. Naomba mwende msimamie fedha na mali katika balozi, viwanja, majengo na fedha. Mheshimiwa Rais, tumebaini baada ya kupata taarifa kutoka kwa balozi wetu Addis Ababa, kumefanyika ubadhirifu na wizi mkubwa wa fedha katika ubalozi wetu wa Addis Ababa. Wizara ilichukua hatua mwezi wa 10 kumpeleka mkaguzi wa ndani kwenda kufanya ukaguzi. Ameleta ripoti. Ripoti tuliwasilisha kwa Chief Secretary Na sasa imekabidhiwa PCCB ili mwambata fedha aliyekuwepo kabla ya kurejeshwa, hatua za kisheria zichukuliwe. Na Mheshimiwa Rais, tayari PCCB wamekwisha anza zoezi hilo na mtu huyo sasa yuko mikononi mwa serikali. Lakini tutafanya ukaguzi wa mara kwa mara wa kushtukiza, ingawa anayetia sahihi hundi ni HOC na mwambata fedha. Tunawaomba mabalozi msimamie, msisubiri. Kanuni zipo, lakini kanuni haziko pale kuwafanya nyinyi muwe hands off but eyes on. Na tutafanya ukaguzi, Mheshimiwa Rais. Na jambo la kusikitisha hapo Addis Ababa, CAG amekwenda kufanya ukaguzi na daima wamepewa hati safi. Haiwezekani hati safi itolewe kumbe pana ubadhirifu. Kwa hiyo pamoja na CAG, Mheshimiwa Rais, sisi tutachukua hatua pia ya kufanya ukaguzi wenyewe kutumia wakaguzi wa ndani. Hamwezi kupewa hati safi halafu kesho mnagundua ubadhirifu mkubwa wa fedha. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi, tuliongea faragani, lakini kuna wakati ndugu lazima waambiane hadharani. Kasimamieni fedha na mali zetu zilizoko nje. Tuna viwanja vingi, tuna majengo mengi. Niliwaambia na nasema hadharani, nataka ndani ya muda mfupi mlete inventory ya majengo yote na hali yake na viwanja vyote na hali yake. Hizo ni mali ambazo zimenunuliwa na Watanzania maskini, tuzitunze, tuzitumie. Na mimi Mheshimiwa Rais, swala la majengo na fedha nitalisimamia kwa nguvu zangu zote. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alinunua viwanja vingi katika prime areas nje. Kizazi chetu kitakuwa kimefanya makosa makubwa tusipozitunza na kuzitumia mali hivyo vizuri. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi, ndio maana nimewapa pia pole, mkifika hakikisheni. Hatua nyingine ambayo Mheshimiwa Rais tumeichukua na kushukuru, tumerudisha maambata fedha wote waliokaa muda mrefu. Kuna vituo mwambata fedha alikuwa amekaa miaka 17, miaka 15, miaka 10. Na ndio maana wanakwenda wakaguzi, hati safi, anakwenda mkaguzi wa ndani na ushahidi tunao, madudu ya ajabu. Kwa hiyo waheshimiwa mabalozi, niwapongeze kwa dhamana kubwa mliopea, lakini niwape pole kwamba mnakwenda kuanza kazi katika mazingira ambayo tungependa kujua nini kinaendana. Na sisi tutachukua hatua za ndani, Mheshimiwa Rais, kuhakikisha jambo hilo halivumiliwi na halitendeki. Na nimshukuru sana Brigadier General Mbungo kwa kuchukua hatua za haraka kuhusu hayo ambayo tumearifu kwake yaliyotokea Addis Ababa. Na Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, sitaki kutaja vituo vingine hadharani, lakini nitakupa taarifa vituo gani vingine tuna wasiwasi, na tayari wakaguzi wetu wa ndani wanaondoka mara moja kwenda kwenye vituo hivyo kukagua ili watuletee ripoti. Mheshimiwa Rais, nichukue hatua hii, hadhara hii pia kusema, ingawa najua nina muda mfupi, umekuwa unafanya kazi kubwa ya kutusaidia kupata maendeleo, lakini mara nyingi umekuwa pia unasema kwamba maendeleo haya yameongeza vitendo vya hujuma na mabeberu. Kila unapofanya jitihada ya kuifanya nchi hii ipige hatua, na wao wanakesha kurudisha nyuma. Baada ya hatua walizochukua za kuondoa ubadhirifu wa fedha na matumizi yasiyofaa na ukusanyaji mzuri wa mapato, sehemu moja ambayo Mheshimiwa Rais umeamua kuwekeza ili nchi yetu ipige maendeleo ni kulifufua shirika la ndege la Air Tanzania kwa kununua ndege. Na hizi ndege Mheshimiwa Rais zinanunuliwa kwa fedha ambayo pia ingeweza kuwa na mahitaji mengine, lakini fedha hii ni muhimu ili tuimarishe utalii, ili tuongeze fedha. Lakini juzi limetokea jambo la kusikitisha ambalo ni vyema pia Watanzania walielewe, jinsi ambavyo hujuma za kibeberu zinafanyika kurudisha nyuma kasi ya maendeleo yetu ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia. Tena kwa mara ya tatu ndege ambayo ilikuwa ifike Tanzania imekamatwa Canada na kesi iko mahakamani. Na aliyefanya hivyo Mheshimiwa Rais ni mtu yule yule ambaye alikamata ndege yetu Afrika ya Kusini, tukaenda mahakamani tukamshinda, amekata rufaa Mheshimiwa Rais, na wiki iliyopita ameshindwa tena rufaa Afrika ya Kusini. Huyo huyo sasa amekimbilia Canada, amekamata ndege ya Bombardier Q400 ambayo ilikuwa ifike nchini. Na jambo linalosikitisha, ndege kutoka Marekani Dreamliner mbili hazikushikwa, zimefika. Lakini kila ndege inapotakiwa kuondoka Canada, Tunashangaa hao watu, hao matapeli wanajuaje na ndege zinakwenda kukamatwa. Jana nilichukua hatua ya kumuita balozi wa Canada hapa nchini na alifika Dodoma. Na ndio maana Mheshimiwa Rais mchana hukuniona kwenye shughuli hizo, kwa sababu tulikuwa na mazungumzo yake naye marefu. Nimemwambia kinaga ubaga, bila kupepesa macho, bila tashwishwi, kwamba hatufurahishi kabisa kwa tabia na vitendo hivi vya kila ndege yetu inapotakiwa kuondoka Canada kurudi Tanzania inakamatwa. Na nimemwambia sio tu kwamba tunasikitika, lakini tumekasirika. Na kwa maana hiyo tunafikiri, Mheshimiwa Rais, kukushauri kama Canada inaendelea kuruhusu vitu kama hivyo, sio wao peke yao wanaotengeneza ndege. Kufanya makosa kwenda kununua ndege Canada, ziko nchi nyingine, hata Brazil wanatengeneza ndege. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na hatua ya kumuita balozi na kumweleza jana hapa Dodoma, tumechukua hatua nyingine Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha jambo hili tunalisimamia kwa haraka. Tayari tumekwisha kupata wanasheria kule Canada, na ninavyozungumza jana, hatua zote za kimahakama za sisi kutetea haki yetu kwa kuzingatia kwamba mtu huyu tumemshinda Afrika ya Kusini kwenye kesi ya awali ya msingi na kwenye rufaa. Tunaamini jambo hili sisi, hoja yetu kubwa ni kuwaeleza mahakama za Canada kwamba mtu huyu ni vexatious, anafanya forum shopping. Jambo hilo hilo amekwenda kwenye mahakama za nchi nyingine ameshindwa, na ile ni judgment in rem, sio judgment in person. Vijana wetu Mheshimiwa Rais wanafanya hivyo, na ninavyozungumza hivi maandalizi pia wanasheria wetu pamoja na katibu mkuu wa uchukuzi kuondoka nchini kwenda Canada kuungana na wanasheria wale ili kuhakikisha tunatetea na hiyo ndege irudi. Mheshimiwa Rais, zimekamilika. Mara nyingi ulipokuwa unazungumzia swala la hujuma na ubeberu, ni kiri unasikia, lakini kuna wakati unakuwa huna hakika. Sasa Mheshimiwa Rais, naelewa unalolisema. Sasa tunaelewa kwamba kila unapoongeza juhudi ya kuleta maendeleo ya nchi hii, wako ambao wanakesha, hao mabeberu wa nje, lakini kwa kutumiwa na baadhi ya watu ndani ya nchi kwa faida zao za muda mfupi. Haiwezekani kila ndege inapokwenda kufanyiwa majaribio inasingiziwa hali ya hewa mbaya, afu baadaye inakamatwa. Lazima kuna collusion. Sasa sisi wote, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, ndege hizi hununui kwa faida yako wala faida ya familia yako. Ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais unisamehe, nimeona niliseme ili Watanzania waelewe kwamba unafanya juhudi kubwa, lakini wako wanaokesha usiku mzima wanaunguruma ili wairarue nchi hii kama simba aungurumaye. Na nimetafakari sana Mheshimiwa Rais, kwa mabalozi na kwenda kuwa mabalozi wa nchi yetu katika kipindi kigumu. Sitaki kuchukua muda mrefu, nimepewa dakika 2. Lakini kwenu mkaisome Zaburi ya 105 aya ya kwanza mpaka ya 11. Zaburi ya 105 aya ya kwanza mpaka ya 11. Mjue mnachaguliwa kwenda kwa mabalozi wakati simba na unguruma ili amrarue asiyekuwa na hatia. Lakini mjue mnakwenda kuyatangaza mambo mema ya Tanzania, ya maendeleo makubwa yanayosimamiwa katika awamu ya 5. Muwe sikio la nchi hii, muwe macho ya nchi hii, muwe mdomo wa nchi hii, na zaidi mtunze uaminifu na imani ambayo Mheshimiwa Rais amewapa. Na nyote mnafahamu Mheshimiwa Rais alivyo na imani na nyinyi. Msivunje viapo vyenu, lakini pia msiwe legelege na huruma kwa watoto kuchezea habari za nchi. Lakini wakati huu huu msisite kusimamia na mtuarifu mapema mnaposikia viashiria vyote vya hatari kwa nchi yetu ili hatua zichukuliwe. Mheshimiwa Rais, uniwie radhi kwa kuchukua muda mwingi kuliko ulivyotengwa, lakini nilidhani mambo haya mawili niyaseme ili Watanzania wafahamu. Na Watanzania, huu ndio wakati wa kusimama kuitetea nchi yetu kidete. Sio kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama peke yake, ni kazi ya kila mmoja wetu. Na wale wote wanaoshirikiana na mabeberu wa nje kuihujumu nchi hii wajitafakari zaidi. Hawaisaidii nchi hii, Lakini wanajisaliti pia wao wenyewe. Hawana nchi nyingine nje ya Tanzania. Na maendeleo ya Tanzania ni maendeleo yao. Kuyahujumu hayo, sio tu wanajipalia mkaa wa moto, lakini pia wanafanya vitendo visivyostahili kuvumiliwa. Mheshimiwa Rais, nirudie tena kukushukuru wewe kwa kuwateua hawa mabalozi. Nirudie tena kuwapongeza mabalozi na kuwapa pole, lakini niwape shime mkaitende kazi yenu kwa uaminifu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba kumkaribisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dakika chache atoe salamu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.